Kama anatuambia kwanza, anatudanganya kuhusu mchakato, kumbe Chadema wamejitoa wenyewe. Kwanza no election yenyewe inajizungumza kama ilivyo no election, hakuna uchaguzi. Lakini pili, tulimsikiliza wote wa Tanzania, na endeleeni kurudia hiyo hotuba ya Lissu. Alisema ambaye anataka kugombea udiwani na ubunge na yeye mwenyewe wasahau. Alisema hakuna mchakato wa uchaguzi. Lakini huyo Polepole akumbuke, hata kama ni maadili, maadili ni upande wa rais, basi huku chini mbona hatuoni michakato ya Chadema ya kutafuta madiwani na wabunge? Tujue basi wako serious, ili tume itafakari upya. Hakuna, ni kwa sababu walishajitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Polepole asitufanye si mafyatu. Kama akumbuki Salum Mwalimu alikuwa mgombea urais, makamu wa rais, sawa, wa Muhaini Tundu Lissu. Basi huyu jamaa nafikiri kuna kitu kipengele fulani hamna. Mimi nawaambieni, mwambie yeye ni maarufu tu. Kitu kinachombeba Polepole ni maarufu, lakini kiuhalisia anachokiongea ni pumba. Kwa sababu nimekuambia hapa ibara, yeah? Na nimekuambia mchakato wa katiba ya nchi kwenye ibara 37(5), lakini nimekuambia mchakato wa katiba ya nchi 40 ngapi 4, ambayo wamekuambia mtu akiongoza kwa miaka mitatu minne wakati rais amefariki, huyu anahesabika ni kipindi cha kwanza na anaenda kutamalaki kipindi cha pili. Ndio hiki Dr. Samia anachokutana nacho. Lakini mtu angekuwa huyu, angekuwa Magufuli angekuwa amefariki imebaki miaka miwili, maana yake Dr. Samia angekamilisha awamu ya tano. Hapo akaenda kukutana vipindi viwili kama chama chake kimpitisha. Alafu nimekuambia mkutano mkuu wa mwisho, mkutano mkuu na wenye mamlaka ya mwisho wa Chama cha Mapinduzi, ibara ya 100 ibara ndogo ya pili. Umeandika ndio mkutano wa mwisho. Sasa mtu ukimuona huyu mtu ndugu yangu ana frustration. Na ndio maana viongozi wakubwa hawataki kumjibu, tunatakiwa tumjibu sisi tu ambao kwanza tunamzidi, tumekaa humu CCM, yeye ameokotwa barabarani akaja kuvuruga CCM huku. Avuruga watu sana, nyie hamjui huku chini. Nyie mnaweza mkaona mkaangalia facial hapa kwa juu hapa. Lakini ukienda kwenye matawi huku chini hamna watu ambao hawapendi kama wakina Polepole.
Ndio maana Zito Kabwe anakwambia kwamba Polepole ni mpinga mapinduzi, sio mwana maendeleo wala sio mtetezi, ni mpinga mapinduzi.
Watu wa hivyo wapo, wala hamna shida. Wakina Polepole ndio watu wamezaliwa hivyo.
Zito Kabwe anakwambia hivi.
Ndio maana nakwambia hivi, Zito Kabwe, unayemwona yule Zito Kabwe labda aanze kuvurugwa sasa hivi, lakini ni mtu pekee ambaye huwa hataki ku segregate hivi vyama. Yaani kuona hiki chama kidogo hiki ni kikubwa, hiyo mbaya sana. Maana yake unataka kujionyesha wewe ndio kila kitu. Unataka kujionyesha, afu huyu Polepole ndiye ambaye anakuambia ni mwana CCM. CCM inasema hivi, binadamu wote ni sawa. Sawa? Binadamu wote ni sawa. Imani ya CCM. Sasa mwana CCM gani huyu ambaye anabagua, anasegregate watu, yani yeye ndiye anajiona anajua kila kitu, lakini bahati nzuri anabwabwaja tu. Yeye endelee kubwabwaja. Ndio hivyo watu wameshachukua fomu na unaona CCM katibu mkuu umemsikia ana rise bilioni 100. Hawataki mchongo. Yani wana rise bilioni 100 kwa wanachama wake ambao tuna wanachama zaidi ya milioni 13. Kwa hiyo bilioni tutaifikisha kesho kutwa tu, hamna shida. Bilioni 100 ni hela ndogo, ni hela ndogo sana kwa wanachama milioni 13 15 wa CCM. Sawa? Tunaifikisha kesho kutwa tu. Yaani wewe ukichukua karatasi yako hapo hapo nje, ukichukua ile bilioni 100 ukaigawa kwa 100, walau kila mtu akitoa shilingi 50,000 50 tu. Faster tu unaingiza bilioni 100. Kwa hiyo mimi naye muda sio mrefu, nafikiri baada ya kuona hizi namba zimekaa vizuri, mimi nitatoa 100,000. Mimi sitatoa 50,000. Nitachangia chama changu shilingi 100,000, na wengine watachanga 50,000. Maana yake ukichanga kwa 100,000 moja kwa wanachama milioni 13, hebu zidisha hapo.
Milioni 13.
13 mara 100,000.
Kwa labda watu wamehesabu tusaidie kidogo.
Milioni 13 kwa 100,000 ni trilioni ngapi?
Hapa watusaidie kwenye comment.
Ni trilioni ngapi hapo?
Hela nyingi sana.
Ni trilioni 1 na milioni 300. Kwa sababu ukichukua 1,000, 1,000 ni milioni 13, ni bilioni ngapi? Bilioni 13. Yaani 1,000 kila mwanachama akitoa shilingi 1,000 tu, manake ni milioni 13. Bilioni 13. Yaani wanachama milioni 13. Naomba nikwambie, wanachama milioni 13 wa CCM, kila mmoja akatoa shilingi 1,000 tu, manake ni bilioni 13.
Milioni 1000.
1,000 tu, bilioni 13.
Maana yake kuna wanachama kama sisi ambao tunaenda kutoa 100,000.
Kwa hiyo hapo wakitoa kila mwanachama akitoa 10,000 10,000 tu shughuli imeisha.
Yaani mwanachama maana yake akitoa shilingi 10,000 ni bilioni ngapi? Bilioni 130. Labda tuende kwenye mahesabu hayo.
10.
Kumbe mwandishi uko vizuri na wewe. Maana yake nini? Tuache hao watakaotoa hela nyingi. Kama mimi naenda kutoa 100,000. Lakini tuachane na sisi. Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama milioni 13. Kila mwanachama akitoa shilingi 10,000 tu, maana yake ni bilioni 130 na chenchi inabaki.
Shughuli
Yaani Dr. Samia na Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza wanahitaji bilioni 100 tu, nafikiri na upande wa Zanzibar, kwa sababu ni mchakato wa katibu mkuu, maana yake ni paka Zanzibar. Maana yake wagombea wetu wa urais upande wa Zanzibar, Dr. Ali Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi wanahitaji bilioni 100, ila sisi wanachama tukichanga milioni 10,000 tu, maana yake ni bilioni 130.
na chenchi basi kwa ajili ya maendeleo ya chama.
Chenchi inabaki bilioni 30 kwa ajili ya maendeleo ya chama na wanachama tuendelee kula kula. Ndio. Kwa hiyo hili chama kubwa hili ndugu yangu.
Naona CCM inahusishwa kwamba hivi vyama vya upinzani ACT, Chauma ni vyama ambavyo vimetengenezwa kwa ajili kama ya kimkakati. Kaka Mamba anazungumza hivyo, kuna mikakati. Na ndio maana hata leo nadhani pia Zito Kabwe akaona kama ijibu kwa namna fulani hivi, kama kimemgusa kile ambacho kimezungumzwa juzi.
Manake kama ni Polepole, kwanza naanza kama ni jumla jumla, maana yake hata Chadema ilikuwa chama cha kimkakati kwa sababu NCCR Mageuzi ikiwa juu na ilituhumu Chadema inatumika na CCM miaka ya 95 wakina Agostino Tanga Mrema. Lakini Maalim Seif nakumbuka wakati wa kafu ikiwa juu alituhumu Chadema ni chama ambacho kinatumika na CCM. Kwa hiyo ukienda kwenye TLP nazo hizo zilituhumu Chadema. Kwa hiyo Chadema naye kuituhumu ACT sio mbaya. Hivi vyama vinaendelea kutuhumiana na ndio maana vyama vya upinzani haviwezi kuwa pamoja, kwa sababu vyenyewe ndio vinatakiwa vikae chini vibuni mkakati wa kuiondoa CCM madarakani. Wameshindwa, kazi yao ni kutuhumiana. Kwani ninyi Chadema kama mgombei, kwa nini msingeiunga ACT au Chauma mkono ili mwende wakati huo nyinyi mnajiandaa kwenye marifomu hayo kama yapo. Kama hayapo sawa, kama yapo sawa. Lakini kama ni Polepole, basi hivi vyama, unakumbuka ACT iligombea urais. Maana yake alikuwa anavitumia. Maana yake tumuulize na yeye kama ACT ishawahi kusimamisha mgombea urais ambaye ni Membe. Mghwira au Membe? Alianza na Membe baadaye Mghwira, si ndio? Ilianza na Bernard Membe nyuma hapo, baadaye ikaja mgombea wa pili mwaka 2000 alikuwa Anna Mghwira, naye alifariki dunia, si ndio? Maana yake na yeye alikuwa anamtumia Anna Mghwira, si ndio? Kama alikuwa anamatumia na Chauma ilishawahi kumsimamisha mzee wa Ubwabwa, na kama mzee wa Ubwabwa alikuwa anatumika na wakina Polepole kipindi kile na vyama vingine hivi, sawa, haina shida, ila kwa sababu ameamua kuongea uongo, endelee kuongea uongo. Na bahati nzuri sasa hivi anajivua nguo. Bahati nzuri ninyi waandishi wa habari sasa hivi mnaanza kumjua, kumbe mtu mnayeongea naye ni fyatu, ni mtu ambaye kwanza hana mke, hana mtoto, umri ule ule mtu ujue sasa hivi amefyatuka.
Anakuambia anatoa siri za kambi.
Mapenzi yamemkataa, watoto wamemkataa. Sasa mtu mwenyewe anatumika sasa hivi na wazungu, na kishagundua ameshajidelete ndani ya system. Sasa hivi amechanganyikiwa. Alikuwa anatamani atokee mtu mmoja mkubwa amjibu ili apate umaarufu, ili wazungu waendelee kumpa hela. Ujue dola 700,000 walizompa, dola 700,000 walizompa wazungu ni hela nyingi. Nyie mnaweza kuona ni kama bilioni 2, dola 700,000 hivi ni hela nyingi sana. Amepewa kwa ajili ya kuacha ubalozi ili aendeshe maisha yake huko alipojificha huko kwenye mwangwi huko, sawa. Sasa ndio maana anaongea mambo hata haeleweki. Sasa hivi unajua anaongea hata uongo ili wamjibu, ili wamwambie huo uongo mbona Polepole. Sasa asikii sauti ya kiongozi mkubwa wa nchi, asikii sauti ya kiongozi mkubwa wa chama, asikii sauti ya waziri, asikii sauti ya mbunge, asikii. Amebaki kujibiwa na marafiki zake, labda kidogo ndio wanamjibu. Waliokuwa marafiki zake ndio wanaweza wakamjibu, lakini sio viongozi wakubwa wa system, hawana uwezo wa kumjibu kwa sababu anachokiongea ni pumba. Ndio maana sisi tunamjibu sisi ambao tunamjua kwamba yule mtu ana frustration. Kuishi kwa umri ule bila mke, mtu umekuwa mkuu wa wilaya, umekusanya kusanya viela, umekuwa kwenye bunge la katiba umekusanya kusanya viela, umekuwa mbunge kwa muda kadhaa, mwenezi, umeibaiba viela, umekuwa balozi, umekusanya viela. Na nikwambie Ndio maana nikwambia vitu vingine mimi sivizungumzi sasa hivi. Kwa mfano vile vifaa anavyotumia. Alivyoanza kwenye shule ile, shule ya nini ile? Alianzaga kipindi fulani shule sio ya shule ya uongozi.
Ya shule ya uongozi, uzalendo, si uongozi.
Shule, uliona vile vifaa vile? Vile vifaa vyote ni vya CCM. Walitoa ni charity. Kuna taasisi zilitoa kama charity kuipa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuendesha harakati zake. Sasa yeye kaviiba vile vifaa ambavyo yuko navyo nje. Sasa unaona vile vifaa vinakaa muda mrefu, kavitumia kwenye shule ya uongozi kaiacha, sasa hivi anavitumia huko kwenye ubalozi huko kuendesha tena. Vifaa vya CCM ndugu yangu. Lakini tumesema hizo kodi za mkuu wa wilaya Kisarawe aliyejua Polepole amepiga mabilioni. Hizi kodi za mke wa demu wake yule wa CCM, hizo kodi za dada yake alizosema ametekwa, alikuwa kwa nani, hizo nimesema niziache kwa sababu utakuja kuzungumza siku nyingine. Tukipata muda au tunaweza tukaziacha kwa sababu tutamfrustrate bure. Mtu mwenyewe umeona amesha frustrate sasa hivi, anasubiri viongozi wamjibu, anasubiri hata maaskofu wakubwa wamjibu. Hamna mtu anayemjibu kwa sababu wanaona mpuuze ni mpuuzi kama wapuuzi wengine.